Ya Naivasha baada ya mumewe kummwagilia maji moto na baadaye kumdunga kisu cha tumbo. Kulingana na mwathiriwa Pauline Wanjiku, wawili hao walikuwa na tofauti za kifamilia kabla ya tukio hilo la kinyama. Familia ya Regina wameitaka serikali ya kaunti hiyo kumkamata mshukiwa huyo ambaye bado yuko huru, wakihofia maisha yao yamo hatarini, wakidai kuwa si mara ya kwanza kwa mshukiwa kumshambulia Wanjiku.
Mzee akakuja kitu saa 6:30, akafungua nyumba, akaingia, akakaakaa kwa kiti, alafu akaenda kitchen, akawekelea maji na hita. Nikafikiria alipowekelea maji na hita, nikafikiria anataka kuoga ama kukula kuku. Mimi nikakaa tu hivyo juu nini, si edagi usiku juu ya nini ya baridi na kuwa na asma. Sasa alipokuja nini, akakuja akafungua bedroom hizo zingine, akaangalia bedroom ya mtoto, akaniuliza, hakuniuliza nini kitu nini mtoto nini, watoto hawakuwa, mtoto nini, yule mdogo alikuwa kwa shosho, huyo mwingine alikuwa shule. Akafunga bedroom. Saa hiyo maji ni kuchemka tu inachemka. Ndio alikuja nini bedroom akaniuliza, mimi ni nani kwako? Mimi sikumuongelesha. Kidogo tu ndio alikuja akawasha nini stima ya corridor. Akakuja nini akiwa ameshika maji na nini maji na ndoo. Alikuwa amechemsha na hita. Nikaona nini amechemsha maji na hita. Alipofanya hivi nini akitaka nini kunimwagilia, nikabedi hivi. Sasa nini akanimwagilia maji na huku nyuma, na hiyo ingine ilibaki. Mimi nikastuka juu nini sikuwa nafikiria naweza fika mahali kama hiyo.
Serikali inataka iangalie hii maneno. Serikali inataka sina nguvu, lakini serikali iko na nguvu ya kuangalia hii maneno. Huyo mtu haki yake ya mtoto ioneke na haki yake ioneke kwa sababu ametoroka. Nasikia uoga sana kwa sababu nikisikia mtu anapiga hii kitu ama kanyoni kabati kama kuja hapa kama goga hii kitu, mimi nasikia ndio saa hii ndio amekuja.